Okay, wewe una experience yako kwa wagonjwa wa homa ya ini huwa inakuwaje?
Kwa wagonjwa ambao wenye homa ya ini, experience ya kuweza kuwapatia matibabu ni kwamba lazima wawe hawajafikia katika hatua ya madhara. Kama hawajafikia kwenye madhara, tunawapatia matibabu na wanapona, wanakaa vizuri kabisa.
Madhara hayo ni yapi ambayo akiyapata inakuwa sio rahisi kutibika?
Madhara ambayo si rahisi kumtibu mtu mwenye homa ya ini kama vile akisha kufikia stage ya kuvimba tumbo, kuvimba miguu, lakini kama macho akiwa ya njano au ikiwa ngozi ya njano au anapata miwasho ambayo haisimuliki, of course ya ikifikia hiyo stage inakuwa ni ngumu kumtibu mpaka akapime liver function kwanza tujue kama iko normal au iko abnormal. Ikiwa normal tunampatia matibabu na anakuwa vizuri pia na yeye, japokuwa itachukua muda kidogo.
Kwa experience yako watu, unajua umehudumia watu wengi wamekaa sawa. Kwa experience yako, kuna watu ambao viral load zao ziko juu, kuna ambao viral load zao ziko chini.
Ndio. Ndio.
Maybe huyu mgonjwa A ana 100, huyu mgonjwa B ana 1000, lakini utakuta huyu 1000 anawahi kupona kuliko mtu ambaye ana 100.
Ndio.
Hii imekaaje?
Kupona homa ya ini haimaanishi kwamba una virus wadogo au una virus wengi. Kupona inategemeana na kinga zako za mwili ziko vipi. Sawa? Kinga zako za mwili zikiwa ziko hai, manake wewe hata kama utakuwa na virus wengi na ukaanza matibabu ya kudhoofisha wale virus, haitachukua muda mrefu utaweza kupona. Na huyu mtu ambaye ana virus wadogo lakini kinga za mwili ziko low, ni ngumu sana kuweza kupona kwa haraka. Kwa hiyo lazima umpandishe kwanza kinga zake za mwili ziwe juu. Zinapokuwa juu kinga za mwili ndio msaidie matibabu kudhoofisha virus na kwenda kwa flash ili waondoke kwenye mwili.
Okay. Sasa na mpaka sasa hivi umehudumia watu wangapi? Experience yako, the way deal fulani mtu ambaye anapata, na ukijisikia mtu anakuambia sijapona, unakuwa una feel vipi?
Kwa watu ambao niliwahudumia ni wengi. Nimehudumia watu wengi, wengine wako mikoani, wengine wako nje ya nchi, lakini pia wengine wako hapa Dar es Salaam ndio wahudumia. Ni wengi sana. Kwa huu mwaka wa 2025 nimehudumia zaidi ya watu 300 na wamepona kabisa. Na mtu akija akiniambia kwamba sijapona ugonjwa huu, huenda kuna vitu ambavyo anavifanya viko nyuma ya pazia. Kwa mfano, mtu anatumia matibabu lakini bado anatumia pombe, anatumia masoda, anatumia vyakula ambavyo havipandishi kinga, vinadhoofisha matibabu. Kwa hiyo huyu ni lazima tumsaidie kwanza kumpa mtindo sahihi wa kuweza kuishi kwenye lifestyle yake.
Okay, sawa sawa. Sasa wewe ambaye unatazama hii video, homa ya ini inatibika, lakini kidapo ukiwa hauna madhara ambayo yameelezewa hapo mwanzoni. Kwa hiyo ukiona hii video unaweza ukamtafuta Dr. Nassor Ali Pango, ofisini ni Kimara Stopover. Kwa hiyo fika ofisini kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, lakini pia unaweza ukapiga simu kwa ajili ya ushauri pamoja na matibabu. Karibuni. Unawaambiaje?
Kitu ambacho napenda kuwashauri ni kwamba anza matibabu pale ambapo umegundua tu mapema, lakini pia anza matibabu pale ambapo unaona kabisa haujafikia katika stage mbaya, kwa sababu homa ya ini endapo usipofikia stage mbaya unapewa matibabu na unapona kabisa, unakuwa vizuri. Lakini ukifikia katika stage mbaya za hatua za madhara na ini likafeli au ukapata saratani au kansa ya ini, kwa kweli hapo itakuwa ni ngumu kukusaidia mpaka ukapime kwanza liver function ujue kama ni normal ama abnormal. Ikiwa normal pia utapatiwa matibabu, japokuwa inaweza kuchukua muda mrefu kidogo, miezi 3 hadi miezi 4, lakini unaweza ukakaa sawa. Epuka madhara makubwa. Homa ya ini inatibika. Afya yako wewe ndio ubora wako wa kesho. Kwa hiyo usipoitibu leo, kesho utakuwa katika hali mbaya sana. Mimi napatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover.
Asante sana, shukrani sana.